Benjamin William Mkapa wanasema ni kijani na njano, imetamaraki rangi za kijani na njano. Hakika leo huu ni mchezo mkubwa sana, mchezo wa kukata na shoka, wanasema ni cha CAF Champions League ikiwa inaendelea kunguruma katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa. Hapa niko na shabiki wa Yanga ambaye leo naona ametii yale maagizo ya kuvaa wanasema unakuja na msuli wako ukiwa na uhakika. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa yani.
Unaitwa nani kaka?
Kwa jina naitwa Jonas Mgando, ila kwa wengi ushazoea jina la mzee wa Yanga.
Okay, mzee wa Yanga, tunaona leo mnaingia kwenye mchezo wenu wa pili wa hatua ya makundi na tunajua hali iliyokuwa mbele yenu ni ngumu kidogo kwa sababu hamjaweza kupata hata pointi moja lakini mchezo wa leo we unakupa taswira gani haswa?
Ase kwa mchezo wa leo unajua kule sawa tulipiga mpira mwingi sana kulingana na leo, kulingana na sehemu ambayo mwalimu kidogo sehemu ambayo tulipokosea tumeshaweka mambo sawa. Unajua leo uhakika ushindi upo, na ndio maana hata leo unaona mashabiki wamekuwa hapo kwa wingi. Unaona tuna uhakika na ushindi wa leo. Tunazima tuondoke na pointi 3. Hapa Mwarabu hatoki.
Okay, tunajua kila timu imekuwa na pointi 3 katika kundi lenu, kasoro Yanga pekee imekuwa bado haijaweza kukusanya hata pointi moja. Je, hiyo haiwapi pressure zaidi kuelekea mchezo huu ambao ni mgumu sana?
Yanga ni klabu kubwa sana kwa sasa hivi. Yani sisi hatuna pressure yote. Ni kama tuna pressure mpaka sasa hivi tulikuwa labda tupo nyumbani. Lakini unaona tumeitika kwa wingi na tunaweka na timu yetu. Sawa, unajua kule tulisema tulipotea, lakini sasa kwa sasa leo hii tunaweka lazima tutoke na pointi 3, na ndio maana tumekuja kwa wingi kuja kuchukua pointi 3. Na ndio maana tumekiza hata maagizo ya msemaji wetu mpaka sasa hivi unaona kama unaona tume msuli tulipovaa hivi. Yaani sio msuli wa kitoto. Shangwe itakao kuwepo huku ndani. Baba sio masiala, hata shehe mwenyewe akasoma lazima msuli ufunge na kamba. Kuna kamba unavyoiona hapa. Umeiona hii? Yaani sababu utakuwa kuruka ruka si mchezo, unaweza hiyo kamba nyekundu.
Tena kamba yenyewe nyekundu.
Yaani sio masiala. Ipo hapa kiunoni. Piga kamba kwanza, alafu ndo unafunga msuli vizuri. Ili hata unaporuka ruka, msuli usiende chini. Najua hapa ndani hatujavaa kitu. Kwa leo hatujavaa kitu huko ndani. Kwa hiyo lazima uweke attention. Kwa hiyo leo tunahakika kutoka na pointi 3.
Wewe unadhani ni kitu gani unahitaji kuiona Yanga ikifanya zaidi tofauti na mchezo katika mchezo uliopita na Belouizdad? Ni kitu gani cha ziada unatamani kuiona timu yako ikiwa imeongeza kuelekea kwenye mchezo huu?
Si mimi naombea ni Mungu kwa timu yangu leo hii, kwa timu ya hii hapa sasa hivi. Najua kama za nyumbani hapa zote haina tuna wasiwasi nazo. Tuna hakika leo tunataka tutoke pointi 3 ili tuweze kusonga mbele kwa timu yetu iliyokuwa sasa hivi Yanga Afrikani. Na tuna imani kwa timu yetu. Leo lazima tuondoke na pointi 3. Iwe sivyo kivumbi na jasho. Lazima tuondoke na pointi 3 leo taifa hapa.
Okay, tunasema uzalendo kwanza. Je, huko Simba Botswana unawaombea washinde kwa ushindi wa aina gani?
Kule Botswana kule bwana, kwa wale jamaa wale bwana. Sijui kule jamaa watachomoka wale bwana. Kulingana na mazingira hata walivyoondoka wenyewe, wameondoka kinyonge. Ila wale wenyewe hata wenyewe wanajua kabisa timu inayowakilisha Tanzania ni Yanga Afrikani.
Wewe ungependa sasa Simba wapate ushindi wa aina gani?
Sisi tunaambia wale ni ndugu zetu bwana, wote ni Watanzania na wao wapambane kama tunavyopambana sisi. Wao kule akishinda ndio furaha kwetu sisi, na hata sisi wenyewe sisi tukishinda huko na furaha kwa wenyewe. Ila sisi tunaombea wajitahidi wapambane, washinde. Unajua ile eneo wale sisi wote ni Watanzania. Ila tunaomba zetu ndugu zetu nao wapambane. Na sisi tutapambana, lakini sisi tutatoka na matokeo, na uhakika na sisi tutatoka na pointi 3 hapa nyumbani. Na wao kule nao wapambane wakishatoka na pointi 3. Ili tuweze kukaa sehemu nzuri.
Okay bwana, kila la heri bwana.
Bwana, nashukuru sana bwana mzee wa Yanga hapa anapatikana Lumumba hapo bwana.